Wizara ya Afya imezindua mradi wa mzunguko wa saba wa Mfuko wa Dunia Global Fund ambao utatekelezwa kwa muda wa miaka 3 kuanzia sasa kwa ajili ya kutokomeza ukimwi, kifua kikuu na malaria nchini Tanzania ifikapo mwaka 2030, unaotarajiwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 602 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 1.2. Akizindua mradi huo Machi 21 jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu amewataka wanaotekeleza mradi huo kufanya kazi kwa ufanisi ili kuongeza tija katika kutokomeza magonjwa hayo, huku akiwataka kuzitumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa pamoja na kuboresha mifumo ya afya. Upande wake, mganga mkuu wa serikali Profesa Dr. Tumaini Nagu amesema wapo kwa ajili ya kujipima na kuangalia walipotoka na walipo ili kufikia malengo ya kidunia namba 3 kwa kutekeleza strategic plan ya afya namba 5.
Tunalo jukumu kubwa, tunalo jukumu, na hapa nataka kuwaomba, na sina wasiwasi, tuna uwezo huo. Twendeni tukatimize kile ambacho tulikiahidi wakati tunaomba hizi fedha. Kuna malengo tuliyaweka, tukawakonvince wenzetu wa Global Fund, wakatupatia hizi fedha wakijua kwamba haya magonjwa pia hayana mipaka kama dunia tuna jukumu la pamoja kuhakikisha kwamba tunapambana. Kwa hiyo tukawakonvince wenzetu kwamba sisi tunao uwezo wa kushughulikia kupambana na changamoto za magonjwa haya katika nchi yetu, wakatupatia hizi rasilimali ambazo ni rasilimali nyingi. Na kwa wasiofahamu, huu sio mkopo, sio mkopo, ni ruzuku. Ni ruzuku eh? Ruzuku. Kinyume cha mkopo ni ruzuku. Hela unaweza kupa mtu kwa sababu umemconvince kwa ajenda ulionayo, ni ruzuku, sio mkopo. Lakini sio mkopo kwa maana tutarudisha fedha na labda na riba kama tunavyofanya kwenye maeneo mengine. Lakini ni mkopo kwa wananchi, kwa maana wanatudai deni la kazi, kazi ya kutekeleza yale ambayo tuliahidi tunaenda kuyafanya. Hilo ni deni kwa wananchi wetu. Kwa hiyo twendeni tukalipe hili deni kwa kazi ambayo tulijikomiti kwamba tunaenda kuitekeleza. Sisi tunaweza ndugu zangu? Tunaweza. Kwa hiyo twendeni tukachape hiyo kazi. Na katika hili nimefarijika kwamba tutafanya tathmini ya utekelezaji wa mzunguko uliopita, mzunguko wa sita wa Global Fund. Na tukifanya tathmini hiyo tutaweza kupata mnasema nini, mafunzo, lessons, wapi tulifanya vizuri, wapi hatukwenda vizuri, ili tujipange vizuri katika cycle hii tuweze kwenda vizuri zaidi, ili tuhakikishe kwamba pale ambapo katika cycle iliyo
Kuhakikisha kwamba tunatekeleza strategic plan zetu na health sector strategic plan number 5 au ya tano, na tuko hapa kwa kweli karibia tuna midway, tuko mwaka 2024 na mwaka 2026 tutafanya review ya mpango mkakati wetu kwa maana ya Health Sector Strategic Plan, na katika humo tutajitathmini ya kwamba katika magonjwa haya matatu tumefika wapi.
Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, kwamba hakuna double funding, na nawaomba watekelezaji kote mnakoenda, tunajua utekelezaji wa wadau wote, PEPFAR kwa kiasi kikubwa na PMI na USG kwa ujumla, tunafanya kazi kwenye mpaka wilaya zote. Kwa hiyo tunaomba wale ambao mnaenda kutekeleza Global Fund muhakikishe kwamba kunafanyika jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanywa hatu double fund.